Somo ndani ya mkesha huu, somo nasema namna dhambi inavyoharibu kufanikiwa au ustawi wa mtu na kumkosesha uzima wa milele. Namna dhambi inavyoharibu kufanikiwa au ustawi wa mtu na kumkosesha uzima wa milele. Natamani tupate kuangalia hapo, lakini pia kuna mahali natamani tufike. Naomba tupate kushirikiana vizuri kwa kufungua Biblia yako hatua kwa hatua, na kwa neema ya Mungu tutafika pale ambapo tunapaswa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuzungumza kwa habari ya dhambi inavyoharibu kufanikiwa au ustawi wa mtu, lakini sio kufanikiwa tu, na kumkosesha huyu mtu katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi, tunapozungumza kwa habari ya ustawi, ni hali ya kuishi, ni hali ya kuishi au kuenenda, ni hali ya kuishi au kuenenda katika neema na baraka za Mungu sawasawa na mapenzi yake. Ustawi ni hali ya kuishi au kuenenda katika neema na baraka. Hali ya kuishi au kuenenda katika neema na baraka za Mungu sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ndiko kustawi. Unaweza ukawa na maana zaidi ya hii, lakini natamani tu kuonesha kwamba mlengo wetu unaweza ukawa ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini nanga yetu ipo katika mstari wa pili. Neno nasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu tunataka tuangalie kwa habari ya kufanikiwa au kustawi. Yohana anamwandikia Gayo waraka, anamwandikia barua ya kumpongeza kwa habari ya utumishi ambao alifanya. Na kwa muktadha wa mazingira katika hii mistari tuliyosoma ni kama utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Gayo ambaye anazungumziwa mahali hapa alikuwepo, yupo ndani ya kanisa kama sisi leo ambapo tupo kwenye makanisa au tupo ndani ya kanisa kwa maana kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katikati ya kanisa walikuwepo pia watu wenye nia mbili. Alikuwepo huyu Gayo, lakini ukisoma mpaka huku chini utaona kama mstari wa 9 huku utaona alikuwepo Diotrefe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona pia alikuwepo Diotrefe katika ule mstari wa 9 utaona kuna Diotrefe. Hii inaonesha ni watu wawili au inawakilisha mioyo miwili ndani ya kanisa. Sasa Gayo ni mtu ambaye alikuwa mcha Mungu na kulikuwepo na kipindi cha umishonari. Tunapozungumzia umishonari, kwa mfano, labda kuna mikutano ya Injili, kuna seminars, watumishi wanapita katika lile kanisa. Gayo alionyesha moyo wa kuwajali sana wale watumishi. Alitoa mali zake, alitoa vitu vyake kwa ajili ya kusapoti huduma ya utumishi ambao ilikuwa imefika katika malango yake. Lakini anaonekana Diotrefe Alikuwa ni kinyume sana, japo alikuwa ndani ya kanisa lakini alikuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tunapomzungumzia Gayo ni mmoja ambapo Yohana ni kama baba yao wa kiroho, ni kama mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Alipita akawapa habari njema za Injili. Gayo kile kitu kilidaka. Gayo alitilia maanani. Bwana Yesu asifiwe. Na alisimama katika kile alichopokea kwa Yohana. Ndiyo maana anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mazingira ambayo yanaonyesha kwamba Yohana anampa baraka hizi Gayo, anamwombea baraka hizi afanikiwe kwa sababu ameonyesha moyo wa kumpenda Mungu, kwa sababu ameonyesha moyo wa kujali Injili, na ndiyo maana ni maombi yake kwamba apate kufanikiwa, tena afanikiwe katika mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Astawi katika mambo yake yote. Kwa nini? Maana alichungulia akaona ndani ya roho yake kuna kufanikiwa, maana alitii kweli, alitii Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anaomba apate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza katika kipengele cha ustawi. Katika kipengele cha dhambi, maana anasema namna dhambi inavyoharibu kufanikiwa au ustawi wa mtu na kumkosesha uzima wa milele. Kipengele cha dhambi, dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, dhambi ni kwenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni ukuta unaomzuilia mtu asiuone uso wa Mungu. Dhambi ni uasi. Tunaasi nini? Kile ambacho Mungu amesema unakwenda kinyume nacho. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni ukuta. Dhambi ni ukuta ambao unamtenganisha mtu na Mungu. Na kama dhambi itamtenganisha mtu na Mungu, inamaanisha kwamba mtu hawezi akauona uso wa Mungu. Kama mtu atakosa kuona uso wa Mungu, inamaanisha kwamba atakuwa ametengwa, atakuwa yuko mbali na uso wa Mungu. Kwa hiyo hata njia za huyu mtu ataanza kuendesha maisha au kutembea akiwa yeye kama peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa yeye binafsi ametengwa na uso wa Bwana, atafuata njia zake binafsi, atafuata akili zake, atafuata mtazamo wake, lakini atakuwa ametoka katika ule mlengo wa Mungu, atakuwa ametoka katika ule mpango au katika ile njia ya Mungu. Kwa nini? Maana tayari kuna ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:4 anazungumza kwa habari ya uasi. Wakati mmoja akinisomea hiyo Yohana, naomba mmoja anifungulie Isaya 59:2. Nifungulie Isaya 59:2. Isaya 59:2. Na mimi nitakutangulia kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. 3:4. 3:4. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kama ambavyo tulitangulia kusema, dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee 59 mstari wa 2 kitabu cha Isaya.
Isaya 59 mstari wa 2, neno linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa habari ya dhambi inauficha uso wa Mungu. Nikakwambia dhambi ni ukuta. Dhambi ni ukuta. Na ndio maana tunapaswa kuiepuka dhambi. Na ndio maana ili kupata kufanikiwa lazima tupate kuitambua dhambi ni nini na ni namna gani ya kutembea kwa Kwa kujilinda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kinyume na hapo utakuwa utasimamishiwa ukuta. Tunaweza tukaingia katika mikesha kama hii, tukasifu, tukaabudu, tukaomba, lakini mwisho wa siku tukabaki hatujauona uso wa Bwana, tukabaki tu watu wenye hasara, tukabaki tu watu ambao tumetengwa na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaonekana tuko ndani ya kanisa, lakini tusiuone uso wa Mungu, na tukishindwa kuona uso wa Mungu tutakuwa tumetengwa na uso wa Mungu japo tuko ndani ya kanisa. Tutakuwa tunaishi katika maisha yetu na shughuli zetu za kila siku, lakini huku tukiwa tumetengwa na uso wa Mungu. Na hakuna huzuni mbaya kama huzuni, yaani ni afadhali jirani yako akudhalilishe, jirani yako akuseme vibaya, lakini hakuna huzuni mbaya kama huzuni ya kutengwa na uso wa Mungu. Kama ulikuwa ni mcha Mungu ukafanya makosa, ndani mwako Roho Mtakatifu anakushuhudia, halafu utembee namna ya kushupaza shingo, nadhani unaweza kuelewa huzuni ambayo unakuwa unaipata. Hakuna kitu kibaya kama kutengwa na uso wa Mungu. Kwa hiyo kama tutatengwa na uso wa Mungu, ndivyo ambavyo ustawi au kufanikiwa itakuwa haipo tena. Labda naweza kufanikiwa kwa upande mwingine, upande wa shetani, maana naye anafanikisha, naye anastawisha, lakini ustawi wake ni wa kitambo sana, halafu pia ustawi wake sio wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kusoma Yeremia 5:25 kipengele B. Yeremia 5:25 kipengele B, ama unaweza kusoma mstari wote huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya dhambi, kwa habari ya ustawi, fungua nami Yohana 17:3. Yohana, Injili ya Yohana 17 mstari wa 3. Tusipoelewa neno na tukaacha kulifanyia kazi, inaweza ni hatari kubwa sana. Inaweza ni hatari kubwa sana. Injili ya Yohana 17:3 anasema, na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na mwana wako Yesu Kristo uliyemtuma. Na ndio maana tukaanza kwa neno la ufunguzi kama vile tulikuwa tumeambiana, mjue sana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Mungu atatamani kuona mwanadamu aliyeumba kwa mfano wake, Mungu anatamani aone mwanadamu akimjua yeye ni nani. Na ndio maana katika Yeremia ile 9:23 anazungumza maneno kwamba mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, lakini ajisifie na ajisifu kwa sababu ananijua na kunifahamu. Na ndio maana Mungu anazungumza katika kitabu cha Yeremia, anasema kabla sijakuumba nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo Mungu anatujua. Alimjua Yeremia, lakini hata sisi kabla hatujaumbwa Mungu alitujua. Mungu alikujua. Mungu anatujua na alitujua toka kabla hata hatujaumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia, Mungu anatujua na sisi tumetoka katika utoto, tumekuwa watu wazima sasa. Kile Mungu ambacho anataka, kama Mungu anatujua, anadai na sisi tumjue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anatujua sisi, anatudai nasi tufike hatua ili mwanadamu apate kufanikiwa, ili mwanadamu apate kustawi, lazima naye amjue baba yake, lazima amjue Mungu ambaye amemleta hapa ulimwenguni. Wazazi wanatumika kama chombo tu, wanatumika kama daraja, lakini wazazi, watoto sio mali ya wazazi, ni mali ya Mungu mwenyewe, maana wao Wametumika kama chombo tu, wametumika kama daraja kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anadai tupate kumjua. Mungu anadai tupate kumjua. Na tukianza kumjua Mungu wetu, ndipo tutaanza kujua mapenzi yake ni yapi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anatujua, anadai nasi tupate kumjua. Kama na sisi tutaanza kumjua Mungu wetu, tutaanza kumsikiliza, tutaanza kufuata kile ambacho ametuleta tuje kufanya, ndipo ambapo kuna kustawi na kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa natamani tushirikishane usiku wa leo. Kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Mungu, moja kati ya mapenzi ya Mungu ni sisi kufanikiwa hapa Duniani na kuurithi uzima wa milele Mbinguni. Moja kati ya mapenzi ya Mungu, moja kati ya mapenzi ya Mungu ni sisi kufanikiwa hapa Duniani na kuurithi uzima wa milele Mbinguni. Yaani, moja kati ya mapenzi ya Mungu, moja kati ya mpango wa Mungu ni kutufanikisha, ni kutustawisha hapa Duniani, lakini pia na kutustawisha katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Adamu wa kwanza katika bustani ya Eden walifanya kosa, lakini kwa sababu Mungu bado anatupenda na Mungu bado anatuwazia mazuri, anamleta Adamu wa pili, Kristo Yesu, kwa ajili ya neema ya ukombozi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Marko 10:29 na 30. Marko 10:29 na 30. Anasema maneno haya. Marko, Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 29 na 30. Lakini ili kupata picha kamili unaweza ukaanzia kule juu, lakini mimi nataka tuone hapo tu kulingana na muda wetu. Anasema Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu alikuwa anajibu swali la Petro. Petro alikuwa anasema kwamba wakati Yesu anataka Petro apate kumtumikia, Petro alijiuliza hili swali kwamba Bwana, inakuwaje sasa sisi tumeacha vyote tumekufuata? Sisi tulikuwa tumeacha mitumbwi yetu sisi kule ziwani, tutafutie watoto wetu mkate wa kila siku. Tumeacha vyote tumekufuata Bwana, tutafaidika na kitu gani sasa? Petro kuna namna fulani kama alianza kuona mashaka katika utumishi. Petro alianza kuona mashaka katika ule utume. Petro alianza kuona mashaka katika ile sauti iliyomwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu, uko mahali hapa, mahali popote pale ulipo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu anapoamua kukuita, inawezekana nawe pia unajiuliza maswali kama kina Petro kwamba Bwana, nitafanya kitu gani? Nitafanya kitu gani? Yaani nikutumikie. Nimeacha PhD yangu, Bwana Yesu asifiwe. Nimeacha mali na miliki ya kila aina. Sasa nakutumikiaje? Nimeacha biashara, niache biashara ambayo inaniingizia mamilioni. Katika hali ya kibinadamu ni maswali ambayo mwanadamu anafika anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu anamjibu Petro, anasema kwamba utafanikiwa Duniani na Mbinguni uzima milele. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Kuna watu ambao wanafika hatua, hususan katika maisha yetu ya wanafunzi, watu wanafanya kama yuko busy sana na kujisomea.
Mungu ameweka karama na kipawa ndani yako. Mungu ameweka huduma, kwenda kuimba, kwenda kutangaza Injili, kuwahubiria watu. Wakati wa mazoezi wewe ndio unataka unajifanya unakula msuli. Umejifungia chemba unakula msuli. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kabisa, unaweza kufeli. Ukiacha kufanya cha Mungu ukafanya cha kwako kwanza, lazima Mungu atakupiga kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna mtu anatazama kwamba ninapomtumikia Mungu napoteza muda, na inawezekana hata kesho na mtihani, lakini umekuja kwenye mkesha. Kuna mtu anakesha kule, anasoma, anafikiri kesho ataperform, halafu anashangaa Mungu anakutengenezea ulaini. Kesho unakwenda kufaulu mpaka unakuwa unashindwa kueleza. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu njia za Mungu sio njia za mwanadamu, na mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu yako juu sana. Unapomtumikia, unapotangaza sifa zake, lazima kuna mlango yeye anakutengenezea. Si amesema mara mia duniani na uzima wa milele mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafika hatua tunajipunguzia mwendo sisi wenyewe, maana unashindwa kutekeleza cha Mungu kwa kudhani kwamba utastawi na kufanikiwa kwa akili zako na kwa nguvu zako. Muulize jirani yako kwamba wewe je, katika hilo vipi? Muulize tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuandalia njia. Mungu ametuandalia mpango. Mungu ametuandalia njia. Yaani kama Mungu ametuandalia njia, sisi hatujapotea. Sisi hatutojikwaa, sisi hatutokwenda gizani, maana ametuandalia njia. Halafu amemtoa na Roho Mtakatifu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, dhambi inaweza sababisha mtu kuishi chini ya kiwango. Dhambi inaweza sababisha mtu kuishi chini ya kiwango cha maisha ya kimungu. Dhambi inaweza kusababisha mtu kuishi chini ya kiwango cha maisha ya kimungu na kukosa uzima wa milele. Dhambi inaweza sababisha mtu kuishi chini ya kiwango cha maisha ya kimungu na kuukosa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni dhambi inaweza sababisha kabisa mtu akaishi maisha ya chini ya kiwango. Yaani vile mtu anaishi sio kama Mungu amempangia. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anakuwa amekwisha kutengwa na uso wa Bwana. Amekwisha kutengwa na uso wa Bwana. Kwa hiyo atafuata njia zake mwenyewe, atajiongoza mwenyewe. Kwa hiyo lazima katika ile standard ya maisha, ile TBS ya mbinguni inakuwa haifanyi kazi, inakuwa haijagonga vizuri muhuri wake ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana uso wa Mungu haupo pamoja na huyu mtu. Na kama uko upande wa Mungu, tegemea serikali ya ufalme wa Mungu kukupigania, serikali ya ufalme wa Mungu kukufanikisha. Kwa hiyo kama umetoka nje ya Mungu, inamaanisha kwamba upo, yaani unawezekana pia unaweza ukawa unajielewa au hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba katika serikali ya ufalme wa Mungu haupo, umeshajiondoa. Katika serikali ya ufalme wa giza haujajiingiza moja kwa moja. Kwa hiyo shetani anakutumia taratibu kufanya mapenzi ya shetani, kufanya mapenzi ya ufalme wako. Inawezekana kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko huko ndani yake kuna kujua, maana yupo Mungu Roho Mtakatifu ambaye lazima aongee na wewe. Ukishakaidi unaendelea na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukaishi chini ya kiwango katika maisha hapa Duniani. Tukaishi chini ya kiwango kabisa kiuchumi, tukaishi chini ya kiwango. Kwa habari ya uzao, tukaishi chini ya kiwango.
Kwa habari ya elimu tukaishi chini ya kiwango. Kwa habari ya kila kitu ukaishi chini ya kiwango. Yaani ukaishi chini ya kiwango. Tuchukulie mfano mdogo tu. Tuchukulie mfano, tunasema kwamba Roho Mtakatifu anapaswa kutuongoza, si ndio? Au serikali ya ufalme wa Mungu inapaswa kuwa upande wetu, kutushindia na kutuongoza mahali tunakwenda. Mfano mdogo tu. Hebu fikiria wewe kijana ukaoa binti ambaye sio mpango wa Mungu, au wewe binti ukaolewa na kijana ambaye sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapoipiga picha hii ndoa itakwenda kustawi katika viwango vya kimungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaume wanajinyonga, na ndio maana wanawake wanajinyonga. Kuna mambo ya ajabu yanatendeka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayupo. Mungu hayupo upande. Serikali ya ufalme wa Mungu haijagonga muhuri, haijaidhinisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndoa inaweza ikaishi maisha lakini chini ya kiwango. Na ndio maana tunapaswa kumheshimu Mungu, kumjua na nguvu zake na Roho wake Mtakatifu. Jambo la tatu, dhambi ina sifa au tabia ya kuleta madhara katika hali ya wingi. Dhambi ina sifa au tabia ya kuleta madhara katika hali ya wingi. Dhambi ina sifa au tabia ya kuleta madhara katika hali ya wingi. Yaani dhambi ya mtu mmoja inaweza kuathiri watu wengi zaidi au kuua hatima, destiny ya watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya dhambi, hali ya dhambi, sifa ya dhambi ina tabia ya kuathiri katika hali ya wingi. Japo inaweza ikaathiri mmoja, lakini ina tabia ya kuathiri katika hali ya wingi. Na wakati mwingine inaweza kuua destiny kabisa, inaweza kuua hatima za watu wengi sana. Dhambi. Dhambi inaua hatima ya watu wengi, kwa maana ina sifa au tabia ya kuleta madhara katika hali ya wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka 20 sura ya 20 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ili upate maana nzuri, tuanze mstari wa 4 hapo juu. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatoa hizi amri, anamtumia Musa kuwekea sheria, kuwekea mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Israeli. Anasema jambo la kwanza, amri mojawapo aliyozungumza ni kwa habari ya kumtambua kwamba yeye ni Mungu ambaye Hachanganywi na kitu chochote, kiwe kina uhai, kiwe kina uhai, kisiwe na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Cha mbinguni, cha duniani, cha kila mahali, kusiwepo na kitu kingine cha kufananishwa na ukuu wake. Kwa hiyo alikuwa anawapa hii amri kuwatahadharisha, anawatahadharisha mapema, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Tunasema Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anapenda watu. Mungu ni pendo, lakini kuna mahali ukienda kinyume, anasema mimi nina wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukijifariji kwa kuangalia upendo wa Mungu, lakini hatuangalii wivu wa Mungu. Unafika hatua unakiuka kile Mungu anasema, Mungu anakuchapa bakora. Mungu hasira yake inawaka. Mungu anaonesha wivu wake. Kwa nini? Maana yani kusiwepo na kitu kingine. Na ndio maana kanisa la leo unaweza ukaona kwamba watu wanasema huyu ni muumini, huyu ni wa kanisani, lakini ukweli ni kwamba huyu mtu yuko kanisani, lakini ana miungu mingine. Sio kwamba anakwenda kutambika kwa waganga, anakwenda kutambika si kwa mababu huko, si anapanda milimani na njia panda na wapi. Hapana, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimetengenezwa, aidha kina uhai au hakina uhai, kimepewa heshima kuliko Mungu aliye hai. Kitu chochote ambacho umekipa heshima kuliko Mungu aliye hai, hiyo ndiyo miungu midogo uliyojitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunafikiri ni kwenda kutambika. Ile tabia ya kwamba samahani kwa mashabiki, huwa nachukulia mfano tu. Kuna mtu asipoangalia mechi, yaani kuna mechi si timu gani na timu gani, kuna jambo la Mungu anapaswa kufanya, lakini pia hapo hapo kuna mechi. Kwa hiyo unafika hatua ile mechi inashika nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Ni mfano tu. Lakini huo ni mfano tu. Kuna jambo lingine mbali na michezo, hilo jambo limekushika nafasi ya kwanza kuliko hata Mungu. Wengine ni kazi. Mungu amekupa kazi, kazi inashika nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Wengine tupo kwenye masomo, masomo yanashika nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Wenzao wanakwenda morning glory, unaona tunapiga msuli, tunapiga msuli. Ungejua ratiba ya shetani ilichokuandalia hiyo siku, ungeenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ungejua agenda, secret agenda ambayo adui amekuandalia kwa hiyo siku, ungeenda morning glory, ungeenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni vitu vya kupata kutafakari sana. Kinyume na hapo, unasababisha wivu wa Mungu uingie kazini. Wivu wa Mungu ukiingia kazini, unakimbilia kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Afadhali shetani akupige, utakimbilia kwa Mungu. Sasa Mungu mwenyewe anakutandika, unakimbilia kwa nani? Mungu anataka tumheshimu. Mungu anataka tumheshimu. Tena tumheshimu na kumpa nafasi ya kwanza. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu amekiumba kikashika heshima au nafasi ya Mungu. Na ndio maana Sulemani aliambiwa na baba yake, Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, yeye mwenye kuichunguza mioyo. Na mahali pengine akasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri yake ni kwamba moyo wako ukitoka kwa Mungu aliye hai hautobaki mtupu. Wanasayansi wanaamini kwamba Hakuna nafasi wazi, si ndio? Si ndio? Asante. Tunaamini hivyo. Tumesoma hivyo. Hakuna nafasi. Tunasema hapa kuna hewa, lakini katika hewa hapo iko paina vitu gases, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali. Kwa hiyo moyo wako ukimwacha Mungu, lazima tu jamaa atashika nafasi, si ndio maana yake? Moyo wako ukitoka kwa Mungu, shetani lazima akukaribie. Kama umemshika mkono Mungu unatembea naye, ukimwachia mkono, lazima shetani akushike mkono muendelee naye safari. Kwa hiyo dhambi ina tabia ya kuathiri katika hali ya wingi, na ndio maana anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Hasira ya Mungu ikishawaka, dhambi imeingia, mmeabudu miungu mingine, hasira yangu ikiwaka, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kizazi cha tatu na cha nne kinaweza kuishi katika maisha ya utumwa, kinaweza kuishi katika maisha ya mateso. Yaani, nijipigie mfano mimi nikiruhusu dhambi ikaingia, ninaweza kusababisha maelfu watakaofuata baada ya kizazi changu, watoto wangu, wajukuu, vitukuu, na wataalamu wa Kiswahili wanaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa ni mnyororo ambao unatembea. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilifungua mlango. Na ndio maana anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Mfano mzuri kwenye Biblia, angalia Adam na Hawa bustanini baada ya kuasi. Ulimwengu wote uliingia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukimsoma pia Yoash katika kitabu cha Waamuzi, ukisoma zile sura 6 na kuendelea, Bwana Yesu asifiwe. Yoash alikuwa anatumikia miungu mingine, miungu ya Baali. Ilileta maisha magumu sana kwa familia yake, akiwemo Gideon. Anaishi maisha ya chini ya kiwango ya kupepeta ngano kwenye shinikizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana kwamba anapigika katika maisha ni kwa sababu tu baba yake amejenga madhabahu nyingine ambayo anaitumikia. Na ndio maana nikakwambia dhambi inaweza ikaua destiny za watu wengine, maana ina hali ya kuathiri katika wiki. Jambo la nne, katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo, katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo tumeletewa au kupewa funguo ambazo zimo ndani ya Yesu mwenyewe. Katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo tumeletewa au kupewa funguo ambazo zimo ndani ya Yesu mwenyewe. Zimo ndani ya Yesu mwenyewe. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Nataka tusome mistari miwili tu. Tunamaanisha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani tunamaanisha? Tunazungumza kwa habari ya namna dhambi inavyoweza kuharibu kufanikiwa au ustawi wa mtu na kumkosesha mtu kutokuingia uzima milele. Jambo la nne tunalozungumza katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo, tumeletewa au kupewa funguo ambazo zimo ndani ya Yesu mwenyewe. Kama Yesu mwenyewe anazo funguo, nasi kama tunataka kuishi katika maisha ya ustawi na maisha ya kufanikiwa na maisha ya ushindi, sharti mwenye funguo tuwe naye ili tutembee naye. Tukifika mahali malango yetu yamefungwa, malango yetu ya baraka yamefungwa, malango yetu ya mafanikio yamefungwa, yeye aliye na funguo, maana anakaa ndani yetu, anafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia mlango nami nitaingia.
Inamaanisha kwamba moyo wako ukiwa wazi mbele ya Yesu, kwa kusikia habari zake, kwa kumwamini, kumkiri na kumruhusu atembee na wewe katika maisha, kwa sababu yeye ndiye anazo funguo, hakuna chochote kinachokwenda kushindikana. Na ndio maana tukasema kwamba palipo Roho yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza makofi ya shangwe tena kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi ya kutosha kwa Yesu. Sikie hata ambaye analala. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anazo funguo. Yeye anazo funguo. Kwa hiyo mahali popote hapana kitu kitakwenda kushindikana, kwa sababu unaye mwenye funguo. Na ndio maana ukifika mahali pagumu, wewe mtu wa imani unaona mlango wa kupita. Mtu asiyekuwa na imani au ambaye hamwamini Mungu anaona mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na imani anaona msitu, lakini mtu wa imani anaona njia katikati ya msitu. Na ndiyo maana wana wa Israeli walifika hatua wakaona mbele ni bahari, na uhalisia nao Wafilisti pia waliona ni bahari, lakini katika imani Mungu alitengeneza njia, watu wakapita katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapokuwa watu wa imani, lazima Yesu mwenyewe apate kuumbika na kukaa ndani yetu, kama ambavyo anasema mtu akinikiri mimi na Baba yangu, utatu katika uungu utafanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na katikati yao nitatembea. Kwa hiyo utakuwa unatembea unajiona kama wewe ni Ana tu, kama wewe ni Ezekieli, yaani unatembea unajiona kama wewe ni Elia tu, lakini sio wewe. Unatembea kwa sababu yupo ambaye anatembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo pamefungwa, lazima pakapate kuachia, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatembea naye katika masomo yako. Hata kama unaona kuna vitu haviwezekani, lazima utaona kuna vitu vinafunguka, kwa sababu upo yeye ambaye anazo funguo za masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika uzao au kwa upande wa familia, mahali ambapo unaona kuna jambo limeshindikana, kuna jambo ni gumu sana na haliwezi kufanikiwa, kwa sababu wewe unaye Yesu ambaye yeye amebeba funguo katikati ya hicho kitu unachoona ni kigumu. Ukishasema pita, ukishasema aingilie kati, anakwenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ndani ya Kristo Yesu hatupaswi kuishi maisha ya hofu, maisha ya kushindwa. Maana ukiishi maisha ya hofu, maisha ya kushindwa, bado unatembea na roho ya utumwa. Anasema sikuwapa roho ya hofu iletayo utumwa, maana roho ya hofu ni roho ya utumwa. Ukiona ndani mwako kuna roho ya hofu juu ya jambo fulani, kuna mawili: aidha hofu ile ni ishara Roho Mtakatifu anakukataza usifanye hilo jambo, au adui anatumia hofu kama silaha kupiga kile ambacho unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaweza ikakutahadharisha kwa mazingira kama haya, hofu inakuingia kwa sababu adui anaona tu kwamba akikutisha kwa hofu hiyo, kuna jambo zuri haliwezi likatokea, maana utaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Tunampigia Yesu makofi kwa sababu yeye ndiye ambaye amebeba funguo za maisha yetu. Kwa hiyo ukishampokea hakuna namna ya kuogopa. Ufunuo 1:17 na 18 anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia kwamba Mungu anaposema anatufanikisha duniani na uzima wa milele, inamaanisha kwamba wewe hautokufa lakini utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake? Ni kwamba wewe uliyeokoka, uliyemkubali Yesu na kumwamini ndani yake na unatembea naye, hautokufa. Hakuna mauti ambayo itakwenda kukushinda. Haipo. Haipo mauti kwa wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Wakorintho wa kwanza anasema sharti huwa haribikao uvae kutokuharibika, sharti huwa kufa uvae kutokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miili tuliyo nayo ni miili ambayo imeharibika, lakini kama umekwisha kumwamini Yesu, umeokoka, inamaanisha mauti haipo tena ndani mwako, haipo. Mauti ya kwanza itafika, utakufa, nitakufa, tutaingia kaburini. Lakini mauti ya pili, parapanda itakapolia, mauti ya pili ni ile mauti ambayo sasa itakwenda kuwainua wote na kusema wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni kweli ulikuwa umeokoka, ingia upande, wewe kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo yeye kama anazo funguo za mauti, sisi mauti ndani yetu haipo tena, imefutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu lazima ipate kutembea nasi. Anasema yeye aliyekuwa amekufa na sasa yu hai. Kwa hiyo kama yeye yu hai na sisi tuko hai, na ndio maana anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Anafananisha na upanga ukatao kuwili, li hai tena lina nguvu. Yeyote ambaye anatembea na neno la Mungu ana uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake ana nguvu. Na ndio maana katika Warumi anasema kwamba utu wetu wa nje ukichakaa, katika utu wa ndani tunafanywa upya. Katika utu wa ndani tunafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama uzee utakuingia, ngozi ya nje itakunjamana, lakini utu wako wa ndani hauchakai, utu wa ndani haupatwi na uzee, utu wa ndani uko fresh muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu ametuhurumia sana. Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi tena. Mpe tu sadaka ya makofi. Yaani kama sisi tunakufa, na ndio maana tunasema kwa Yesu hakuna wazee. Hakuna wazee kwa sababu yeye anatafsiriwa katika ulimwengu wa roho, anatafsiriwa rohoni, sio mwilini. Na ndio maana hata kanisani tukisema kwamba tusimame tucheze, usingependa kuona sema mimi mzee, hakuna mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule moyo tu wa changamko mbele za Bwana. Jambo la tano, katika Agano Jipya la damu ya Yesu tumepewa sheria ya Roho. Katika Agano Jipya la damu ya Yesu tumepewa sheria ya Roho, sheria ya Kristo inayotujulisha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ambao hatuandiki, naomba tu mnivumilie. Mpo? Naomba tu mnivumilie. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu mnivumilie. Nyie tutegeni masikio msikilize. Amina. Na Mungu wa mbinguni atawabariki. Hebu tupigie makofi ambao hawana Biblia. Wapigie makofi tena. Wao wanasikiliza. Piga makofi kwa ajili yao. Nao ni matajiri kwa maana masikio yao ni kompyuta. Amen. Masikio yao ni nini? Wakiingia hapa wamehifadhi milele na milele. Piga makofi tena kwa ajili yao. Jambo la tano, katika Agano Jipya la damu ya Yesu tumepewa sheria ya Roho, sheria ya Kristo inayotujulisha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale walikuwa wanatembea na sheria. Agano la Kale walikuwa wanatembea na sheria. Na sheria walizokuwa wanatembea nazo Walikuwa wanatembea na sheria katika sheria za kimwili kabisa, sheria za kimwili kabisa. Na ndio maana anasema kwamba si mtu akizini apigwe mawe mpaka afe. Yaani ni sheria za kimwili kabisa. Kwa hiyo agano la kale walikuwa ni agano la sheria, walikuwa wanatembea na nini? Na sheria za kimwili. Haimaanishi sheria imefutika. Sheria bado ipo, lakini tofauti ni kwamba wale walikuwa wanatembea katika sheria ya mwili. Lakini katika agano jipya la damu ya Yesu tunatembea na sheria ya Roho. Tunatembea na sheria ya Roho, ambapo sheria ya Roho, wewe baada ya kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, anafanya mawasiliano ya kimbingu kati yako wewe na ulimwengu wa roho. Na ndio maana wewe unaweza kusafiri ukaenda katika ulimwengu wako wa roho ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe unaweza kukatazwa kufanya jambo na ukatii, wala hakuna mwingine aliyekuja kukuonya, lakini uliposoma neno tu kuna kitu kiligusa huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo sheria ya Roho ambayo tunaizungumzia mahali hapa. Kwa hiyo agano jipya la damu ya Yesu, agano ambalo ni bora kuliko damu, kuliko agano lingine, tunatembea na sheria ya Roho. Roho Mtakatifu kama kiongozi anasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa anakuongoza, lazima kuna mahali atasema hiki hapa ni kibaya, achana nacho. Hili ni zuri, tenda. Hili ni jema, endelea nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sheria ya Roho. Ukimbishia ukatenda kinyume na kile anakuamuru, ndivyo ambavyo utakuwa umevunja sheria na wivu wa Mungu utakwenda kuinuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapo. Tumalizie kidogo. Wangapi wanasema tumalizie kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kidogo, si ndio? Injili ya Yohana 16:7 na 8. Injili ya Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8. Ukifika we nisomee, usipofika na kutangulia. Injili ya Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8. Neno nasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari ya kujua kwamba hii ni dhambi na si dhambi, Roho Mtakatifu yeye ndiye ambaye anapembua. Anasema Yesu wakati anaelekea kupaa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuelekea kupaa anasema sitowaacha ninyi yatima, nitawaachia msaidizi, lakini huyo msaidizi atakaa pamoja nanyi, atawasaidia na atahakikisha mtambue kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Pointi yangu ni kwamba tunatembea katika sheria ya Roho. Tunatembea katika sheria, na ndio maana anasema palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru. Kwa hiyo kama hayupo Roho wa Bwana hapo ni sheria. Hapo ni nini? Ni sheria. Na ndio maana tunazungumza kwa habari ya agano lililo bora sana, maana ni agano la Roho. Yaani I say, hata kama uko porini, hauko na mtu yoyote, hauko na mchungaji wako, lakini Roho Mtakatifu anazidi kukuelekeza, anazidi kukufundisha, anazidi kusema na wewe. Jambo la sita, katika kulifunga lango la dhambi, katika kulifunga lango la dhambi, mjengee Bwana madhabahu. Katika kulifunga lango la dhambi, mjengee Bwana madhabahu na imarisha mahusiano yako na Mungu kupitia madhabahu hiyo.
Narudia tena, katika kulifunga lango la dhambi, mjengee Bwana madhabahu na imarisha mahusiano yako na Mungu kupitia madhabahu hiyo. Nataka nizungumze kwa kitu cha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate kufanikiwa, lazima tumjengee Bwana nini? Madhabahu. Na ni lazima tuimarishe mahusiano mazuri kati yetu na Mungu wa madhabahu hiyo ambayo tumemjengea. Shida inakuja, sisi tulio wengi, waamini wengi, hatufanikiwi kwa sababu bado hatujamjengea Bwana madhabahu na bado hatujaimarisha uhusiano wa Mungu wa madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri katika Agano la Kale au katika Biblia kwa ujumla, wote waliofanikiwa walijenga madhabahu ya Mungu. Walijenga madhabahu ya Mungu na waliimarisha mahusiano na Mungu wa madhabahu hiyo, wakafanikiwa. Kwa hiyo kama tunataka tusifanikiwe, kama unataka usifanikiwe, acha kumjengea Bwana madhabahu, acha kuimarisha uhusiano wako na Mungu wa madhabahu ambayo utamjengea au ambayo hutaki kumjengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alimjengea Mungu madhabahu na alimtoa Isaka kama mtoto wake. Kwa hiyo alionyesha kumheshimu Mungu wake, alionyesha kumtambua Mungu wake. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Musa alimjengea Mungu madhabahu. Alimjengea Mungu wake madhabahu. Musa alimjengea Mungu madhabahu. Lakini pia mfano wa tatu, Gideon alibomoa madhabahu ya Yoash. Alibomoa madhabahu ya Yoash baba yake na akajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Usiku akapewa maelekezo, akaenda kuivunja madhabahu, akamchinja ng'ombe katika ile madhabahu, akabomoa ile madhabahu, alafu akasimamisha madhabahu ya Mungu. Ndipo ambapo maisha ya kuishi chini ya kiwango cha utumwa wa kifamilia mzee Yoashi kwa Gideon ikawa bye bye. Na ndio maana Mungu alikuwa anamuona Gideon shujaa, lakini Gideon alikuwa anajiona ni mnyonge. Gideon alikuwa anajiona yeye ni maisha ya taabu. Lakini Mungu alipokuwa anamtazama sivyo uhalisia wa maisha ya Gideon. Kwa hiyo kumbe madhabahu ya mzee Yoash yalikuwa yamekandamiza maisha ya Gideon. Baada ya kupokea maelekezo, madhabahu kubomoka, ndipo ustawi na mafanikio yakaenda kuonekana katika familia ya Gideon na kwa Gideon kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Eliya aliibomoa madhabahu ya miungu Baali, akamjengea madhabahu Mungu wake na akafanikiwa. Siko katika kufundisha somo la madhabahu. Hili ni somo special na ninaweza nikachukua siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuzungumza kwa habari ya madhabahu na ujenzi wa madhabahu, walinzi wa madhabahu na vitu vya kufanya katika kuijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itoshe tu kusema kwamba Gideoni alishinda kwa sababu alimjengea Mungu kwa kweli madhabahu. Mfano mwingine, Eliya pia alishinda kwa sababu aliibomoa madhabahu ya miungu Baali akajenga madhabahu. Na kwa sababu hatuzungumzii somo la madhabahu, sitaki tuende ndani sana. Lakini katika habari hii ya Eliya kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu, unaweza kuitumikia madhabahu, unaweza kutumikia madhabahu ya miungu bila wewe kujua ama kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kujenga madhabahu ya miungu bila wewe kujua au kutokujua. Ukifuatilia katika habari ile ya Eliya, Eliya kwa habari ya kutaka kuona ni Mungu yupi ambaye anaishi, alikuwa anawaambia katika ujenzi wa madhabahu ili kuona kwamba ile sadaka ikilambwa Mungu wa madhabahu hiyo atakuwa anaishi. Eliya alikuwa amekaa pembeni.
Walijenga madhabahu, akawa anawaelekeza jichanjeni, Mungu wenu labda asikii, toeni sauti. Wakafanya vyote, haikuwezekana. Hamuoni Eliya akienda kugusa kwa habari ya kujenga ile madhabahu. Lakini katika habari ya kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai, akawashirikisha, akasema jazeni tena na mapipa. Wanapoleta mapipa, yani walifungwa. Ni ile kwamba wanakandamiza madhabahu ya kwao, wanakwenda kuinua madhabahu ya Mungu wa Eliya. Kwa walishirikishwa kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai na wakuwa connected bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawashirikisha katika ratiba zote. Mapipa manne mara ya kwanza Mungu Baba, mapipa manne mara ya pili Mungu Mwana, mapipa manne mara ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Alafu jamaa akasema na aishi Mungu aliye hai. Watu wakawa. Kwa hiyo ukajikuta madhabahu ya miungu Baali na namna iliyokuwa imewaficha, walijikuta wamejinasua katika madhabahu ya miungu, wameingia katika madhabahu ya Mungu aliye hai, maana walishiriki kuijenga madhabahu bila wao kujua. Lakini haumuoni Eliya akihusika kujenga madhabahu ya Mungu wao. Lakini alikuwa anatoa maneno ya kejeli tu, labda asikie, hebu jiteni tena. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ni ipi? Pointi yetu ni ipi? Tambua madhabahu ya kwako. Mjengee Mungu madhabahu ya kwako. Jenga mahusiano na madhabahu ya Mungu wako ambayo utakuwa umeijenga. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine, Nuhu. Nuhu baada tu ya gharika ile kuishi, cha kwanza Nuhu alimjengea Mungu madhabahu, akatoa na sadaka. Yaani ili kufanikiwa, ili kustawi, ni Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Hata mimi natamani kufanikiwa na kustawi sana, lakini ndivyo Mungu Roho Mtakatifu anavyozidi kutufundisha. Ili tupate kufanikiwa, ili tupate kustawi sana, ni lazima tumjengee Mungu madhabahu na tuimarishe uhusiano. Nuhu alimjengea Mungu madhabahu baada ya gharika kuisha na akatoa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Yesu Kristo alijenga madhabahu. Alijenga madhabahu kwa kufa msalabani, kumwaga damu yake, kuzikwa na kufufuka, ndipo ushindi ukaja kuonekana. Niulize swali. Niulize swali. Je, sisi tunaijengaje madhabahu? Tumeona Yesu Kristo yeye ndiye akaja kuijenga madhabahu, akamwaga damu, akafa, akazikwa na kufufuka siku ya tatu, tukapata ushindi. Sisi tutajengaje madhabahu? Sisi tunajengaje madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja anifungulie Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 16. Na mimi nitawatangulia kusoma katika kitabu cha Waebrania. Hii ni Bible study tu, Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Kuna vitu vya kuzingatia sana. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 10. Nimesema mtu mwingine anifungulie Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 6:16, lakini nitatangulia kusoma Waebrania katika sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 16. 10:16. Swali letu tunataka tujibu swali. Swali letu, je, sisi tunajengaje madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Ebrania 10:16 anasema hivi: hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria yangu, nitatia sheria zangu mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika.
Ndipo anenapo. Narudia tena. Hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo. Kwa hiyo hapa yalikuwa ni maneno au ni utabiri wa nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Isaya ile 31:33 ndipo ambapo Isaya alitabiri. Kwa hiyo huu waraka wa Waebrania unanukuu maneno yale, unanukuu nabii wa Isaya kwamba katika agano la damu ya Yesu, katika agano jipya, agano ambalo ni bora kuliko agano lingine lolote, anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Hapa ndipo tunapoona kwa habari ya kutembea katika sheria ya nini? Ya Roho. Kutembea katika sheria ya Yesu Kristo, kutembea katika sheria ya Roho. Na ndio maana tukasema hatutembei katika sheria ile tena, lakini tunatembea katika sheria ya Roho. Anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Alafu anasema ndipo anenapo. Kwa hiyo leo hii Mungu wetu ananena na sisi kupitia Kristo Yesu kwa kumuweka mioyoni mwetu. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu akishakaa ndani yetu, huku mwishoni anasema ndipo anenapo. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu lazima apate kusema na wewe, lazima aseme na mimi, lazima aseme na kanisa, maana ananena. Bwana Yesu asifiwe. Na ile sheria ya Roho ndiyo ambayo inaweza kutustawisha zaidi, kutufanikisha zaidi. Hebu naomba usimame mahali hapo. Ile sheria ya Roho ndiyo ambayo inaweza kutufanikisha, inaweza kutustawisha. Sheria ya Roho ndiyo ambayo tukiipuuza tunaweza kuona wivu wa Mungu, tunaweza kuona hasira ya Mungu, tunaweza kuona maafa makubwa. Lakini sheria ya Roho tukiitii na kutembea vile inataka, ndipo tutakapofanikiwa sana, ndipo tutakapostawi sana katika mambo yetu yote. Kuna ajenda kadhaa natamani tuzipeleke mbele za Mungu. Kuna ajenda kadhaa natamani tuzipeleke mbele za Mungu. Ajenda ya kwanza, tutakwenda kuomba toba. Toba hii tunayoomba, tunaomba toba katika kila eneo. Mungu Roho Mtakatifu ni shahidi kwako, ni shahidi kwangu, ni shahidi kwetu. Katika kila eneo ambalo unaona na Roho Mtakatifu inawezekana alishakusemesha, inawezekana anazidi kukusemesha, inawezekana ananena na wewe, lakini ulipuuza, lakini uliacha, ulipotezea. Tutakwenda kuomba toba. Hii toba ni ya mapana sana. Kile Mungu Roho Mtakatifu atakukumbusha, aidha kwa habari ya familia. Inawezekana ugumu tunaoona leo ni kwa sababu ya kizazi kilichopita, maana anasema mwapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo inawezekana ni hasira ya babu yetu aliyepita ndio ambayo inatupiga leo, ndio ambayo inatupiga leo. Tunaishi maisha ambayo sio kiwango cha kimungu, kwa sababu kuna madhabahu ilitenda kazi, kuna dhambi ilitendeka. Hii toba imebeba upana ndani yake. Ni toba ambayo si kwamba kwa sababu nimefanya vibaya sasa Mungu naomba nisamehe. Achana na ile kitu, maana tulishaomba maombi mengi sana yaliyopita. Toba ambayo tunaiomba ni kutubu katika kila eneo ambalo Mungu Roho Mtakatifu anakumbusha, ili uwepo wa Bwana upate kuchukua nafasi tena, ili uso wa Bwana upate kwenda tena mahali pale ambapo ulitoka.
Inawezekana kwenye uchumi, inawezekana kila mahali, kila mahali, kwenye masomo, kila mahali. Lakini ajenda nyingine, ajenda nyingine, naomba mpate kunivumilia, mnivumilie kidogo. Tutakapomaliza hii ajenda ya toba, kuna kitu nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushike maiki kidogo tu abudu, alafu tutaingia katika toba. Tutaingia katika toba. Tatuongoza wimbo ule wa muda mwingi nimepotea, ndio ulikuwa mnaoimba. Muda mwingi nimepotea. Tusipotambua na tukabaki kule tulikopotea, ndipo tutaishi maisha sio ya Mungu. Shika maiki mtumishi, shika maiki tu. Tuongoze katika huo wimbo. Ni nafasi ya maombi, ni nafasi ya kuomba, ni nafasi ya kushughulikia maisha yako na ya vizazi vingine. Karobosh.
Kinywa, acha kumung'unya maneno, tamka, toa sauti. Hapo ndipo kwenye kupambania ya kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, neno lako Bwana linasema, ninawapatiliza wana
Rabo shanta rabo si. Robo
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu